Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro linamshikilia Stanley Mbena mwenye umri wa miaka 39, mkazi wa Kola A Manispaa Morogoro, ambaye pia ni mfanyakazi wa chuo kikuu kishiriki cha Jordan kwa madai ya kumlawiti mtoto wake mwenye umri wa miaka 9. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Alex Mkama amesema tukio hilo la kubakwa kwa mtoto huyo limetokea Mei 3 mwaka huu 2024 mara baada ya kupokea taarifa kutoka kwa raia wema juu ya uwepo wa tukio hilo.
Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro limeendelea na mapambano yake dhidi ya uhalifu, na kipindi hiki tumekuwa na mwelekeo wa kupambana na matukio ya ukatili wa kijinsia, kwa maana kwamba kumekuwepo na taarifa za matukio haya ya kubaka na kulawiti katika mkoa wetu. Kwa hiyo tumejitahidi kuongeza nguvu ya kupambana na matukio haya, na kufuatia nguvu hizo tumepata mafanikio kadhaa katika kukabiliana na matukio ya ukatili wa kijinsia katika operesheni zetu ambazo zinaendelea. Watuhumiwa ambao bado wanatenda matukio hayo tumeweza kuwakamata na kuchukua hatua mbalimbali za kisheria. Kwa kipindi hiki cha kuanzia mwezi wa 4 mpaka sasa tumefanikiwa kukamata washtakiwa watano wa matukio ya kesi za kulawiti. Mshtakiwa wa kwanza ni mtuhumiwa wa kwanza ni Idi Mwanzi, yeye huyu ana umri wa miaka 23, ni mkazi wa Kauzeni. Huyu alikamatwa kwa kosa la kumbaka mwanafunzi wa shule ya sekondari Kauzeni. Huyo mwanafunzi alikuwa na miaka 16 na ametenda tukio hili tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka huu 2024 katika kata ya Kauzeni wilaya ya Morogoro. Pia katika hatua nyingine tumeweza kumkamata Bwana Stanley Mbena, yeye ana umri wa miaka 39. Huyu ni mkazi wa Kola A. Huyu ni mfanyakazi wa chuo kikuu cha Jordan. Yeye huyu tumemkamata baada ya kuwa amemlawiti mtoto wake mwenyewe wa kumzaa ambaye ana umri wa miaka 9 na ni mtoto wa kiume. Hii tukio limetokea tarehe 3 mwezi huu mwaka huu 2024 katika eneo la kata ya Kola wilaya ya Morogoro. Lakini pia tumemkamata mwananchi mmoja anaitwa Alex Douglas Chilongola, yeye ana umri wa miaka 34, ni mkazi wa Kigurunyembe na amekamatwa kwa kosa la kumbaka mtoto mwenye umri wa miaka 12. Huyu ni mwanafunzi katika shule ya msingi Kigurunyembe na tukio hili limetokea tarehe 2 mwezi huu wa 5 mwaka huu katika kata ya Kilakala wilaya ya Morogoro. Lakini pia tumemkamata Tony Justin Muyolele, yeye huyu ni mwanafunzi ana umri wa miaka 17 wa kata ya Ngoheranga ambayo iko wilaya ya Malinyi huko. Huyu tulikamata kwa kosa la kumbaka mwanafunzi mwenzie, yeye alikuwa na umri wa miaka 15. Kwa hiyo wote unaona ni vijana hao watoto wadogo, lakini aliweza kumbaka na tukio limetokea tarehe 3 mwezi huu wa 5 katika wilaya ya Malinyi kama nilivyosema. Huko huko Malinyi tumemkamata mtu mwingine anaitwa Juma Saidi, yeye ana umri wa miaka 23, mkulima, ni mkazi wa kijiji wa kata inaitwa Njiwa. Yeye alikamatwa pia kwa kosa la kumbaka mwanafunzi. Huyu mwanafunzi ana umri wa miaka 13 na tukio limetokea mwezi wa 4 mwishoni katika wilaya hiyo ya Malinyi. Kwa hiyo jumla watu watano wamekamatwa na kesi zao ziko baadhi zinaendelea na upelelezi na baadhi wako kwenye hatua za kufikishwa mahakamani.